Mtazamaji, tukiachana hayo, mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu Kawi Gideon Moi amefichua kwamba serikali inalenga kurekebisha mswada wa Kawi ambao unasimamia usambazaji wa manufaa ambayo yanatokana na rasilimali za mafuta kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Aliandamana na seneta wa West Pokot John Lonyangapuo.
Serikali ikarudisha hiyo mswada na kusema la, wamekata kwamba 20 iende county na 5 pekee ikae kwa. Sasa nyinyi nakubali hiyo maneno oyoni? Ndio hiyo hata mimi mwenyewe ninasema kwa rais to reconsider his position and the government to reconsider their position.
Kiburi ya kudanganya especially West Pokot, wa Pokot hapa ati hakuna kichwa. Na wenye wanatangaza hii kwa volume ni wale watu waliua nyumba yao, watu ya URP na mdomo mrefu na kubwa, ifuatwa na TNA. Bado wanakumbuka nyumba yenye ilichomeka. Sasa msituambie choice ni moja, vile Biblia, vile katiba inasema Kenya is a multi-party democracy.